Tokea majanga kama haya, Muislamu hafai kubabaika wala hafai kujiuliza masuala ambayo kwamba ndani yake kuna shaka juu ya ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha shaka juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukiangalia katika mitandao utakuta makati za maajabu ajabu zinatumwa. Mtu anauliza Muislamu, aina hadha ar-rabb alladhi wa'ada ibadahu bin-nasr, yuko wapi huyu Mola ambaye ametoa ahadi kuwa nusuru waumini? Yuko wapi? Hadha al-kalam yaqulu muslim, Muislamu anazungumza maneno haya, yuko wapi Mola huyu? Yani hadha al-kalam hayazungumzi isipokuwa ni kwamba ana shaka juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kathratu tasarru', watu wana haraka waitaka nusra pasina kufuata sababu za nusra. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, tunawajua kaifa balaghu dhirwata sanami al-iman, vipi walifika kilele cha iman. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia katika ghazwat Uhud, qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, hayo umeyapata nyinyi masahaba, yametokamana na nyinyi. Hao ni masahaba wanaoambiwa yametokamana na nyinyi katika vita vya Uhud. Fama baluna nahnu naqul, sisi tuseme nini haya yaliyotupata? Alaysa hadha mimma iktasabnahu bi anfusina? Bila shak. Kwa hivyo nasr, ushindi haupatikani hivi hivi ndugu zangu katika imani. Ni lazima tufuate manhaju Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal hadi nabawi, na muongozo aliotuwekea Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, uchafuzi ambao wanafanya a'da'ullah azza wa jalla fi hadha al-ardh, dhulma na udwan, qatl wa nahb wa intihak lilhurumat, mauaji ya kinyama ambayo kwamba hata kibinadamu hayaingiliki katika akili. Wamevuka mipaka katika uadui ndugu zangu katika imani. Ma indana, hatuna uwezo sisi. Ma indana silah, kitu ambacho tumekimiliki sisi ni dua peke yake. Kama anavyosema al-Allama Sa'di rahimahullahu ta'ala, ad-du'a silahu al-aqwiya'i wal-dhu'afa wa shi'aru al-asfiya'i wal-anbiya wa bihi yastadfi'una kull bala. Nasema Sa'di rahimahullah, ad-du'a silahu al-aqwiya wal-dhu'afa, dua ndio silaha ya dhaifu na mwenye nguvu. Wa shi'aru al-asfiya'i wal-anbiya, na ndio alama ya wale Allah aliyewachagua na manabii, alama yao Allah azza wa jalla ambao mayyaza biha alaihim ni dua. Wa bihi yastadfi'una kull bala, na dua ndicho kitu ambacho unaweza kuzuia kila balaa na mitihani isikufike. Ndugu zangu katika iman, ma huwa alhadiyu an-nabawi, ni muongozo upi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na hili suala yatakikana Muislamu kila panapotokea jambo lolote, jambo ambalo kwamba linatia hofu, tudkhilu ar-ru'ba fi nufusi al-mu'minin, linatia dhiki, linatia kero, Muislamu jambo la kwanza anatakiwa aliujiulize, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya vipi? Hadha huwa sual al-asasi alladhi yanbaghi likulli muslim kullama dlahammat bihi al-khutub wa kullama talakabat au takalabat alayhi almasaib, misiba yakiwa yanafuatana, suala la kwanza utakaojiulize, suluhisho gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika jambo hili? Ayuha almu'minuna ibadallah, ni jambo la muhimu na la msingi, kwa sababu watu watakapokosa kufahamu mwongozo wa Mtume katika kila mambo, ndipo pale yanawapelekea kuyafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakawa ni wenye kuyafanya wakitarajia takhfifu na afueni, kumbe Allahu jalla wa ala akawazidishia yale misiba kwa sababu moja tu, kwa sababu wamekhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya misiba kuongezeka. Leo utawakuta watu panapotokea kama mambo haya, utasikia mambo mengi yanatangazwa katika mitandao, leo tutafanya kadhaa, leo tutafanya kadhaa, na ikatangazwa ulimwengu mzima tufanye kadhaa. Sual, haya ndiyo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona tunajitafutilia sisi maangamivu? Mbona tunajitafutilia sisi kujipeleka katika shida zizidi kwa sababu ya kukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ayuha almu'minun, kana min hadi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Panapotokea shida na taabu na mitihani kama haya tunayoyaona, awalan al-iltija'u ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala bidua, kwa dua nje ya sala na katika ahwali zote, katika hali zote, fi tariq, fi albayt, fi almasjid, fi kulli makan, taltadi'u ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fi ghazwati Badr, katika vita vya kwanza vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kupambaukia siku ile ya vita, alayhi salatu wassalam, qama min al-layl fama nama sallallahu alayhi wasallam. Usiku kupambaukia vita tarehe 17 ya Ramadhani, usiku wake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikesha, ma nam, yajtahidu ila Allah azza wa jalla bid-du'a hatta saqata الثياب من على كتفه عليه الصلاة والسلام من شدة دعائه وتضرعه إلى الله جل وعلا. Paka ile nguo alikuwa ameweka juu la mabega, kwa kuinua mikono sana na kuomba inaanguka chini. Abu Bakr radhiallahu anhu amwambia, ashfiq ala nafsika ya Rasulullah, jihurumie nafsi yako, tushaona alama za nasri iko. Lakini maa dhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam ma taraka badla al-asbab, hakuacha kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa an-nabiy alayhi salatu wassalam. ولذلك كان من هدي عليه الصلاة والسلام إذا حزبه أمر، panapo tokea jambo ambalo ni la dhiki likamtia mashaka katika nafsi yake, alikuwa fazaa ila sala, alikimbilia kwenye sala. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah jalla wa ala yaqul wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Ni mojawapo njia ya kutatua matatizo yako ni kukimbilia katika sala, uingie katika sala na unyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua. Kwa hivyo njia ya kwanza alitufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam التضرع والالتجاء إلى الله جل وعلا بالدعاء عموما. ثانيا, ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kukunutu katika dubura kulli salawat al-khams, ni kukunutu katika dua katika sala za sala tano za siri na za jahri, rakaa ya mwisho baada ar-raf'i min ar-ruku'. Hadha kana hadi nabiyina sallallahu alayhi wasallam, kama katika hadithi ya Ibn Abbas na Anas ibn Malik fi sahihain, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qanata shahran yal'anu ri'lan wa dhakwanan wa 'usayya 'asaw Allah wa rasulahu.